Ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Samia Suluhu Hassan, mzee wangu Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, ndugu yangu Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Waziri wa Mambo ya Nje wa nchi ya Misri, Mkurugenzi Mkuu wa TANESCO, Katibu Mkuu wa Chama, wahudhuriaji ni wengi, itifaki imezingatiwa. Na ndugu wananchi wenzangu, nimeitwa kuja kutoa salamu. Hatari ya kuhutubia kwenye shughuli kama hii ambayo mgeni rasmi ni rais, unaweza ukapita pita kwenye maeneo ambayo yalikuwa yawe hotuba ya rais. Kwa hiyo nitajitahidi kusema kwa kifupi. La kwanza niseme kwamba mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ni ahadi iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi kwa Watanzania. Na Watanzania wanatarajia mradi huu utakapoanza, umeme utasambazwa kwa wingi, kwa urahisi na kwa bei nafuu. Pili, nataka niipongeze serikali unayoongoza ndugu Rais kwa kasi, kwa uweledi, kwa ufanisi wa utekelezaji wa mradi huu. Niwaahidi wahusika na nikuahidi ndugu Rais, mimi na wenzangu tutafanya ziara ya siku kadhaa ya kuja kutembelea mradi huu tuufahamu vizuri, lakini vile vile tuweze kuwapa moyo watendaji, wasimamizi na wale wote wanaohusika na mradi huu. Baada ya kusema hayo, ndugu Rais, nakushukuru kwa kunipa muda. Asante sana.
Asante sana, na tunayo heshima kubwa sasa za kupata salamu kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson. Naomba tumpigie makofi mengi sana kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuwa kama mkono au muhimili muhimu sana kwako Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba makofi, makofi yalikatika hapo katikati. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, wananchi wenzangu mlioko hapa na ambao mnafuatilia kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii ya kuzungumza na Watanzania wenzangu, hasa ukizingatia leo inatengenezwa historia ya kuondoa tatizo la umeme nchini, kwa maana ya kupata suluhu ya kudumu. Mheshimiwa Rais, labda nianze kwa kusema umefanya, unafanya na kuzidi. Umefanya, unafanya na kuzidi. Mheshimiwa Rais, mimi nikupongeze sana kwamba katika salamu yako ambayo ulipoingia madarakani ulisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu watu waitikie kazi iendelee. Na miradi hii mikubwa ambayo inaendelea na fedha nyingi ambazo zinaingia kwenye miradi hii, ni dhahiri kazi inaendelea. Sasa katika hiyo kazi kuendelea, ndio maana nimesema niseme Mheshimiwa Rais, umefanya, unafanya na kuzidi. Leo sisi tuliokuja hapa kushuhudia, si kila mmoja amepata nafasi ya kwenda kutembelea huu mradi. Wengine wamekuja hapa moja kwa moja, baadhi yetu tumetembea maeneo mbalimbali. Zinapotajwa kama asilimia kwenye vyombo vya habari kwa wale ambao hatujafika huku kwamba mradi huu umefika asilimia 78. Ile ni wastani kwa sisi sasa tuliotembelea. Ngoja niwaambie Watanzania wenzangu kama spika, kwa sababu mimi ndio kiongozi wa wawakilishi wenu.
Mheshimiwa Rais, katika kupita maeneo mbalimbali, yako maeneo ambayo yamefikia 97%, yako maeneo ambayo yamefikia 87%, yako maeneo ambayo yamefikia 80% na kuzidi kidogo. Ukichukua wastani hapo ndio ile 78%. Mheshimiwa Rais, ni dhahiri umepiga hatua kubwa sana katika mradi huu. Na utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa Rais, haugusi tu kwenye eneo la kuleta suluhu, na suluhu ni jina lako, kuleta suluhu ya kudumu kwenye kukatika katika kwa umeme na kwa upatikanaji wa uhakika wa umeme, lakini pia unagusa kwenye sekta nyingine muhimu sana ya upatikanaji wa uhakika wa maji kwa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro na pengine mikoa mingine bwawa hili litakapokamilika. Mheshimiwa Rais, tunatamani ilani ya Chama cha Mapinduzi inaposema kwamba maji yapatikane kwa 95% mijini, 85% vijijini, tunaamini kwa mikoa hii ambayo itakuwa karibu na hili bwawa, ambao tunaamini kwa leo uzinduzi wa huu wa kuziba haya maji ili yajae, sasa litakuwa badala ya kuwa bwawa litakuwa ziwa. Tunaamini kwamba na mikoa mingine pia itapata maji, na pengine si 85% kwa vijijini itazidi, na pia si 95% tena kwa mijini, nadhani itazidi hapo pengine 100. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hizo ni sekta mbili tu ambazo nimesema niseme, hiyo ya nishati na maji. Lakini ningeweza kwenda mbali nikaeleza na kilimo na mabwawa yatakayotengenezwa na namna ambavyo wewe umeboresha ile eneo la kilimo, na tunaamini kwa wingi wa maji haya tutakuwa na uhakika wa kupata chakula cha kulilisha taifa letu, lakini kuilisha dunia nzima, hasa ukizingatia umeanza utaratibu wako wa kutupa ruzuku wakulima kwenye mbolea na kwenye pembejeo. Tunaamini maji hawa kwa wingi ambayo yatakuwepo yataweza kutusaidia wakulima kumwagilia, na hili litapunguza migogoro ya yale maeneo ambayo tumeombwa hapa Mheshimiwa Rais, kwamba yale maeneo ambayo mito hii inayomwaga maji kuja huku, basi tutunze yale maeneo ya nyanda za juu kusini. Sisi tutafanya hivyo, na naamini wale wakulima watakaotoka kule wanaweza sasa kupelekwa eneo la mbele ya bwawa hili ili wakaanzishe huko kilimo cha uhakika cha umwagiliaji kuliko ambacho kinafanywa sasa kinachoharibu mazingira ambayo yatalifanya bwawa letu lisipate maji ya kutosha. Mheshimiwa Rais, hapa tumetahadharishwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba mtu unaweza ukaongea maneno mengi alafu ukawa umezungumza yaliyoko kwenye risala yako Mheshimiwa Rais. Nimalizie kwa kuahidi sisi wa Tanzania, sisi bunge kwa niaba ya Tanzania tutaendelea kukuunga mkono katika utekelezaji wa miradi hii mikubwa, na hapa umesikia kwamba baadhi ya kamati za bunge ziko hapa zikiongozwa na kamati ya nishati na madini. Sisi sote tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza yale ambayo utayasema hapa na tuone namna ambavyo bunge litaweza kusaidia mradi huu kukamilika zaidi, kukamilika kabisa, lakini pia kuangalia namna ambavyo tunaweza kuhusianisha na sekta nyingine. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi tutaendelea kuwaambia wananchi namna ambavyo umefanya, unafanya na kuzidi. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Tulia Ackson, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano.